Karibu katika chaneli yetu ya Moshiro Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kupata video zetu, nikukumbushe kusubscribe na kugusa alama ya kengele iliyopo chini ya video hii ili ukaweze kuwa wa kwanza kupata video zetu. Na siku ya leo nataka nimzungumzie mwimbaji, mwigizaji pamoja na mtangazaji ambaye pia ni moja kati ya mastaa ambao wameweza kutokea vizuri kabisa katika tamthilia inayojulikana kama Jua Kali. Huyu wengi wanapenda kumuita Maria kwenye tamthilia hii ya Jua Kali, na kwa majina halisi anajulikana kama Marianne Namshali Mdee, maarufu kwa jina la kisanii kama Mimi Mars. Jina jingine la kisanii pia alipenda kulitumia kama Triple Threat, na alizaliwa Paris nchini Ufaransa mwaka 1992 tarehe 21 mwezi Juni. Ni msanii wa Bongo Flava, R&B na pop kutoka Tanzania, na Mimi Mars ni mwigizaji pia. Mimi Mars pia amebahatika kuwa mtangazaji wa vipindi vya television na anajulikana kwa sauti yake kwenye uimbaji na uchezaji wa dance. Mimi Mars alizaliwa nchini Ufaransa na akakulia jijini Arusha, Tanzania, na amesoma shule ya msingi Arusha Modern Schools na St. Catherine Mountain View iliyopo jijini Nairobi, Kenya. Ni mzaliwa wa mwisho kwenye familia yao, ndugu zake wengine wakiwa ni waimbaji wa nyimbo za Injili. Nancy Hebron ni mwanamuziki wa pop ambaye kwa majina kamili ya kisanii anajulikana kama Vanessa Mdee. Kwa hiyo Vanessa Mdee na Mimi Mars ni mtu na ndugu yake, ambaye Vanessa Mdee ndiye mkubwa kwa Mimi Mars. Na alizaliwa kwenye familia ya wanamuziki, hivyo yeye na ndugu zake waliomtangulia walionyesha kupenda muziki tangu walipokuwa utotoni na walitumbuiza kwenye matukio mbalimbali ya kifamilia. Mwaka 2018 Mimi Mars alishirikiana na dada zake na kutoa kibao kilichokuwa kinajulikana kama Beautiful Jesus. Kazi ambayo imeweza kumtambulisha kwa zaidi Mimi Mars ni kipaji chake cha kuimba muziki, na akiwa na umri wa miaka 11 Mimi Mars alishirikishwa kwenye tangazo la kampuni ya Tanfoam akiwa na baba yake, na inasemekana alianzia fani ya sanaa kwenye kutokea kwenye mtandao wa YouTube alipokuwa akifanya sanaa kabla ya kuingia rasmi kwenye muziki. Mimi Mars ameanza rasmi muziki tarehe 22 Februari mwaka 2017 na kibao ambacho kilijulikana kama Sugar ambacho kiliweza kushika chati za juu. Baadhi ya nyimbo zake pia ni Niguse, One Night aliyomshirikisha mwanamuziki wa Kagwe Mungai, Ringtone Mua, Niache na Mdogo Mdogo aliyomshirikisha Nikki wa Pili. Nyimbo nyingine maarufu ni kama Kodoo, Sitamani, Papara, Dede na Down aliyotoa na kushirikiana na Quick Rocka. Pia mwaka 2019 alishiriki katika mashindano ya Coke Studio. Mwaka huo huo alishirikiana na shirika la kimataifa la watoto kwenye kampeni ya kuwalinda watoto ambapo alitoa kibao kilichoitwa Watoto Tuwalinde. Kwa hiyo kwa majina kamili Mimi Mars anajulikana kama Marianne Namshali Mdee. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunaweza tukaona hata lile jina ambalo linatumika kwenye Jua Kali ni jina lake halisi kabisa ambalo kwenye Jua Kali anajulikana kama Maria. Kama ni mara yako ya kwanza kupata video zetu, nikukumbushe kusubscribe na gusa alama ya kengele iliyoko chini ya video hii ili ukaweze kuwa wa kwanza kupata video zetu.